Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Inambariki tena Mungu ametupa neema ya kushirikiana katika mfululizo wa mafundisho yetu. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho. Tulikuwa na semina siku 4, lakini tumeendelea, tumepata nafasi ya kujifunza kwa habari ya njia na kupata kuomba, na nashukuru nimekuwekea hapo maono na mfumo mzima wa kuombea maono uko hapo. Hapo kuna agenda 12 za kuombea maono. Chumba cha kwanza hapo juu kinakuelekeza maono, Isaya 46 mstari wa 10 na Habakuki 1:2 1:4. Hii inakupa picha ya maono. Inakupa picha ya maono ni nini. Kwa hiyo kama natamani kuomba kwa ajili ya maono, nimekuwekea drafti nzuri kabisa ambayo itakupa ufahamu wa kutosha wa namna ya kuomba katika maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimepata neema ya kuviweka hapo. Hii itakusaidia sana kwenye kuomba, ni namna gani uombe katika maarifa, lakini namna gani uombe juu ya zile agenda ambazo zinagusa moja kwa moja habari ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo natamani tuingie kwenye kitu hapo. Kuna vipengele, kuna kipengele cha huduma, kuna kipengele cha maombi, kuna kipengele cha uchumi, kuna kipengele cha vita na mistari yake, kuna kipengele cha kibali na mstari wake, kuna kipengele cha imani na mstari wake, lakini kuna kipengele cha njia na kuna agenda ya maisha, lakini kuna agenda ya watendakazi. Sasa haya ni picha. Hapo juu kuna kusudi na mistari yake, hapo kuna agano na mistari yake, kuna hatima. Kwa hiyo maono, Mungu anapoachilia maono, ndani kuna kusudi, ndani ya maono kuna agano kati ya Mungu na mbeba maono, lakini kuna hatima. Sababu sema anautangaza mwisho toka mwanzo, na akisema shauri lake litasema na atatimiza mapenzi yake yote. Kwa maono, Mungu anapoanzisha maono anatangaza mwisho toka mwanzo, alafu safari ya kwenda iende. Sasa tunaposema tunaombea maono, ni hizi agenda 12 ziko ndani. Jana nilisema agenda 9, lakini kwa ujumla ni agenda 12. Hizi ukisema nazo kwenye kuomba. Kwa hiyo nimekuwekea vizuri hapo, itakusaidia. Lazima uombe na mstari, uombe na mstari. Sasa leo tunaangalia kile kipengele cha imani. Kipengele cha imani kiko hapo. Leo tutatembea cha kipengele kitabu kile cha Luka 22 na 32. Biblia inasema hivi: lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Nitarudia, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni habari za Bwana Yesu alimwambia Petro kama mbeba maono. Asema Petro ndiye katika mambo tulijenga kanisa, milango ya kuzimu italishinda. Petro ni askofu wa kwanza kuteuliwa na Bwana Yesu mwenyewe kuwa mwangalizi wa ile kanisa, lakini ikiwa kuwa kiongozi kati ya wale watatu ambao waliwekwa kwa kuna Yakobo na Yohana na Petro, aliwekwa kama ni nguzo za kusema kwa ajili ya kanisa. Sasa Biblia inasema kwamba alimwambia Petro ili imani yake isitindike, lakini atakapoongoka aimarishe ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbeba maono ndani yake kuna imani juu ya kila ambacho Mungu amesema. Sasa tunaposema imani ndani ya maono, imani inatokana kile Mungu amesema juu ya maono. Maono ni picha ya mwisho wa Mungu inayotangaza mwisho, alafu anakupa maelekezo namna ya kuanza kwenda kwenye mwisho. Sasa ile picha ya mwisho ambayo Mungu anaifunua, inatakiwa imani yako ifungwe hapo. Hebu tusome kitabu kile cha Habakuki ambacho pia kipo hapo. Kitabu cha Habakuki Ili tuweze kuona picha vizuri ya kutusaidia namna gani tunaweza tukaomba. Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye wazi sana katika vibao, ili aisomee apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mstari wa 4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Pointi yangu iko hapa. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Pale juu amesema habari ya njozi. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ile isoma apate kuisoma kama maji. Njozi ni lugha nyingine ya maono. Njozi ni picha ambayo Mungu aliifunua kwa Habakuki, akamwambia kwamba ijapo kawia ingojee, maana haitasema uongo, inafanya haraka kufikiria mwisho wake, haitasema uongo, na inabudi kuingoja, haitakawia. Sasa hapa anapoelezea habari ya njozi anasema lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kuna imani inaumbika ndani ya maono. Kile Mungu anachokusemesha juu ya maono ni neno lake, ni picha yake. Anachotarajia imani yako iumbike, uamini kile Mungu amesema, ili uanze kukiishi, uanze kuona ile Kanani, uanze kuona hatima, yani ile hatima inayoachiliwa na Mungu ikusaidia kusimama kwenye imani, kuingoja hata kama inakawia, lakini ile picha, lile neno Mungu analisema juu ya maono yake ndani yako isijenge, sema ataishi kwa imani yake, sio kwa imani yao. Imani yake ni kitu cha mtu binafsi, kwamba kuishi binafsi na Mungu kwenye imani inazaa mahusiano binafsi ya kiimani. Hiyo imani na kusaidia kusafiri na Bwana kuelekea kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu kile cha nani pale, kitabu cha Warumi, tuangalie Rumi, kitabu cha Rumi 4, Rumi 4:18 hadi 21. Kuna picha hapo nataka tuione vizuri ya kutusaidia. Tumeangalia hapo ndio Rumi 4:18-21, Biblia inasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kwa baba mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kwa Mungu aweza kufanya yale aliyomwahidia. Huku akiamini hakika ya kwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Sasa hapa tunaona picha imani ya Ibrahim. Huyu ni baba yetu wa imani. Sasa imani yake ilisimama, aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kwa baba mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yale maono yalipoachiliwa kwa Ibrahim, ile picha iliyoachiliwa ilimkuta kwenye mazingira magumu. Ana miaka 100, kiwa na miaka 90, mazingira yalikuwa nasoma mauti kwa 100%, lakini yale maono ya Mungu ndani yake ya kwa baba mataifa na Sara kwa mama mataifa, ile picha alipoiona, alipoitafakari, ikajenga imani ya kwamba Mungu aweza kufanya yasiyowezekana kwa wanadamu. Sema alitarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Kwa hiyo ile picha iliyokuwepo na mazingira na hali halisi vilikataa kwa 100%. Picha ilikataa kabisa kwamba hichi kitu hakiwezekani. Picha iligoma kabisa kwamba kinachoonekana na mazingira ni vitu vili tofauti, ni kama vile ilivyokuwa mbingu na nchi. Lakini Ibrahimu asema huku akijua hakika Mungu aweza kufanya, kwamba alikuwa na hakika ya kwamba maono ya Mungu aliachilia ndani yake, aliamini hakika. Yaani hakika ni uthibitisho, hakika ni uhakika kwamba hakuna chochote kinachoweza kubadilisha kile Mungu amesema, hata kama ni mazingira magumu sana. Sema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, kama miaka 100, na hali ya kufa tumbo lake Sara. Kwa alichoangalia kwake anaona mauti, kwa mke wake anaona mauti, lakini maono ya Mungu yanaleta uhai katikati ya mauti. Maono ya Mungu wa Ibrahimu yalimfanya Ibrahimu aone uhai katikati ya kifo. Maono ya Mungu, ile neno lilipoachiliwa, alipolitafakari maono, ile picha akaitafakari, Biblia anasema iandike hii njozi katika aionaye aisome kama maji. Kwa alianza kutafakari yale maono, alitafakari ile picha ya kuwa atakuwa ni baba wa mataifa, hata mke wake atakuwa ni mama wa mataifa. Anavyozidi kuitafakari ile picha ikawa inaumbika ndani yake, anaanza kuona atazaa watoto, anaona atakuwa na wafalme, anaanza kuona picha ya miaka ijayo. Alipoanza kuona ile picha ikageuka ikawa ni ahadi. Ilipokuwa ahadi, aliamini Mungu alichoahidi kwenye maono yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka nikutie nguvu, mazingira yako na maono ya Mungu ni vitu ambavyo haviingiliani, havikaribiani. Mungu aliponiita zaidi ya miaka 15 huko nyuma, baadaye akaniambia nimekupa huduma ya kimataifa. Sasa kwa kweli nafsi yangu ilistaajabu, nafsi yangu ilishangaa. Mungu anachosema ni kitu gani? Anaambia huduma yako itatoka magharibi hadi mashariki. Sema Mungu unasema kwa mwingine, anasema ni wewe huyo huyo. Nilipoanza kuombea yale maono ya Mungu, nilipoanza kuyatafakari na kuyaombea, ile picha ikaanza kuumbika, nikaanza kuamini kwamba Bwana kwenye mazingira haya, anaweza kupata breakthrough, hakika mazingira naweza kupata upenyo, hakika mazingira naweza kuona kitu. Basi imani ilipozidi kuumbika, nikaona hatua za rohoni zimesimama, imani ikajengwa kwenye ile picha. Ile picha nikaanza kuiona. Kuja akanipeleka ulimwengu wa roho. Nilivyozidi kuomba zaidi, nikapeleka ulimwengu, akaniambia hii hapa ni madhabahu ya kimataifa. Akaniambia waombaji wamepungua kwenye kuomba kwenye madhabahu. Nikamwambia Mungu, nipo tayari uniunganishe na madhabahu ya kimataifa, niko tayari kukaa hapo na kuomba. Oh, nilivyozidi kuomba, akanionyesha picha moja baada ya nyingine. Oh, imefika tu sasa hivi. Oh, niko sasa hivi online, watu wanafuatilia Marekani, watu wanafuatilia Australia, watu wanafuatilia maeneo mbalimbali, wanafuatilia Afrika Mashariki, wanafuatilia mikoa mbalimbali ya Tanzania. Ile picha ambayo niliona katika ulimwengu wa roho ikazaliwa ikawa ahadi. Oh, leo napata message kutoka mataifa mbalimbali. Nimekuwa nikifanya ibada kule Marekani, nimekuwa nikifanya ibada kule Uingereza London, nimekuwa nikifanya ibada kule Australia. Oh, nimemwona Bwana akifanya vitu, nimeona Bwana. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, ile imani iliyokuwa kwa Ibrahim, oh, niliona ndani yangu, nikaitafakari, ikaumbika, ikawa ni ahadi. Ile picha iliumbika, nikaanza kuiona, nikaanza kuishuhudia. Oh, sasa hivi ninafanya huduma kwa njia ya mitandao ya kijamii. Oh, nimevuka mipaka ya Tanzania, nimevuka mipaka ya Afrika. Oh, nimetembea. Oh, kuna mabara kadhaa inayohudumia saa hii. Kwa hiyo nikwambie kwamba Bwana anaposema, amini ya kwamba alichokisema, alichokiahidi, atakasema kwamba huku akijua hakika kwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa imani yake ilijengwa kwa Mungu, sema naye aliamini kwa kutarajia siweza kutarajiwa. Kwa hiyo masuala ya imani unaonekana kama mjinga fulani.
Kama mtu asiye na uelewa. Masuala ya imani hayahitaji akili za kibinadamu. Imani ni kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Imani ni kuona kitu ambacho macho hakioni. Imani haipo katika macho ya nyama na damu. Imani ipo kwenye macho ya rohoni. Acha macho ya rohoni yaone. Imani yako ijengwe katika kile Mungu alichosema. Oh, kuna vitu Mungu amekusemesha, ni vitu vya thamani, ni vitu vigumu, lakini imani yako inayumba. Oh, unasema inawezekana ye jambo kama hili. Leo nimekuja tuseme pamoja, kama Petro aliombewa imani yake isitendeke, inawezekana kuiombea imani yako isitendeke. Mwambie tu Bwana Yesu, imani yangu inatendeka, nimekuwa dhaifu wa imani. Maana Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Oh, Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani. Kuna mahali akamwambia, mbona mna imani haba? Kuna mahali akamwambia, mbona amekuwa na imani kidogo? Unaweza kuwa na imani haba, unaweza kuwa na imani dhaifu, unaweza na imani kidogo. Sasa acha tuombe kwa ajili ya imani yako na ujiconnect na hii madhabahu. Anza kuomba imani yako, amini kile Mungu amesema. Hata kama unaona mauti, hata kama unaona mazingira yanakataa kwa 100%, lakini kwa Mungu yukubadilisha mazingira. Alibadilisha mazingira Ibrahim na Sara, Isaka akatokea. Nataka nikwambie Isaka yako yupo, Isaka anakwenda kuzaliwa. Jambo la muhimu, amini kile Mungu amesema kwenye maono yake. Hiyo itafakari, hiyo picha iumbike, iwe ni ahadi, utarajia sio kutarajiwa. Baba, katika jina la Yesu Yesu wa Nazareti, Mungu Baba, nasimama mbele ya madhabahu yako, inaungana watumishi wako ambao wanafuatilia maombi haya Baba, kutoka Tanzania, kutoka Afrika Mashariki Baba, ndani ya Afrika, wanaofuatilia kule Marekani, wanaofuatilia kule Uingereza, wanaofuatilia kule Australia Baba, na mataifa mengine ambayo Baba wanafuatilia na hawajasema wanafuatilia kutoka taifa gani, lakini Baba kuna watu wanafuatilia zaidi ya 300 Baba, katika jina la Yesu. Wanaofuatilia TikTok, Bwana, inawaleta kwenye madhabahu yako. Wanaofuatilia YouTube Bwana, na waleta kwa majina yao wenye madhabahu yako Mungu. Wanaofuatilia Facebook Bwana, na waleta kwa majina yao wenye madhabahu yako Mungu, katika jina la Yesu. Baba, uliombe imani ya Petro ili isitendeke. Amen. Naomba kwa ajili ya imani ya watoto kwamba umewasemesha vitu vikubwa. Imani inakuwa inagoma, imani inagoma kukataa, lakini leo ulimwombea Petro, uko hapa Bwana Yesu. Ewe ni kuhani mkuu mfalme wa Melkizedeki. Baba, naomba kwa ajili ya watoto wako wanaofuatilia Bwana mafundisho haya kutoka mataifa mbalimbali Baba, katika jina la Yesu, ile ulichokisema ni amini, ulichokisema ni hakika. Changamoto ipo kwenye imani, imani imekuwa haba, imani yao haionekani tena. Maana imesema utakapokuja mwanadamu, je, ataikuta imani duniani? Mi imani ni mikono ya kupokelea ahadi, mi imani ni mikono ya kupokelea maono, mi imani ni mikono ya kupokelea kile ulichosema kwenye maono, katika jina la Yesu. Mkono wako dhihirike, imarishe imani. Neno ambalo tumelitafakari leo Baba, liimarishe imani za watoto wako. Imani neno lako pata kutuponya na kututoa katikati ya maangamizi. Neno hili Bwana, imarisha imani zao, wasimame katika imani, wakitarajia siweza kutarajiwa, katika jina la Yesu, wakatarajia yasiweza kutarajiwa, ile udhaifu wa imani ukaondoke Bwana, wawe na uhakika kwamba Mungu unaweza kufanya yale uliyowahidia katika jina la Yesu. Maana Ibrahim aliyekuhesabu ule mwahidi kama mwaminifu, hata Sara alikuhesabu ule mwahidi wa kwamba u mwaminifu, na hata Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya imani ya watoto wako iwe imara, iwe thabiti, wasizimie moyo, wasikate tamaa, wasiwe dhaifu wa imani, bali imani isimame imara katika kile ulichosema, wasimame imara katika neno lako, wasimame imara katika mapenzi yako, ili Mungu utukuzwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki, amen. Mungu akubariki na kufuatilia mafundisho zaidi yako YouTube. Karibu YouTube utapata mafundisho kama unaweza kufuatilia TikTok, wakati ufuatilia YouTube utapata mafundisho kama pana zaidi ambayo tumetembea kwa kipindi cha siku karibu 7 sasa. Mungu wangu akubariki, Mungu akutunze, amen.